Why did she lie so that she can be close to me? And why is it that aliamua kuchukua damu tokea kwangu apeleke kule ambayo wanataka kupeleka?
Hello guys, welcome back to Kito Smart KE TV. Na mimi nasema siku zote, may God bless you so much for your endless support since day one mpaka mahali tumefika hapa. It's because of you. Director, mambo iko namna gani? Naona unafanya hivi, unafanya hivi. Mambo iko namna gani? Mambo iko chonjo? Iko chonjo? Mi naitwa Namu TV na welcome to Kito Smart KE TV, but pia niwakumbushe I have a YouTube channel called Namu TV. Pia unaweza tembelea huko ukapiga subscribe kidogo ukaweza kusupport kijana mdogo asiye na hela, kijana cute na viewers, yani ra ra. Kijana cute na viewers hivyo ndio aliniambia. So nikasema nakubali, ni vizuri kujikubali. Ukiambia wewe ni mlemavu kwa kitu fulani, kubali. So kila mtu amekuwa akiona story imekuwa ikiendelea. Tulikuwa na brother director alikuwa ndo brother nani? Oh, Milton. Tumekuwa na brother Milton na mmeona kenye ilifanyika. Alikuwa na date na mtu, lakini kumbe huyo mtu naye ni kama alikuwa biashara naye, hakukuwa kimapenzi naye, alikuwa wanasemanga siku hizi mapenzi ni biashara, lakini sasa tukaweza kusanitize kidogo, tukapata huyo dem alikuwa na damu kwa chupa na alikuwa na sindano pia. So tukaweza kufuatilia fuatilia kidogo, tukaona ni ukweli huyu ni kama huyo dem anafanyanga hiyo, alikuwa amechukua damu ya Milton, na tukaweza mpaka kupigia mama yake simu, anti yake simu, lakini mwenye alikuja pia tukakuwa na contradiction kidogo, tukashindwa kujua ni anti yake ama ni kazini yake, hatukuweza kuelewa, lakini kazi yetu iko hapa kufuatilia mpaka tujue ukweli iko wapi. Na video imetoka sasa, najua umeona hiyo video, tulisema tutatafuta mama yake, lakini before tutafute mama yake tukaona pia ni vizuri tuongee na Milton, na Milton ako hapa tuambie the other side of the story, yeye anafikiria aje, yeye uamuzi wake ni gani, kwa sababu sisi tunasaidianga mtu kujua ukweli, but tukisha kusaidia ujue ukweli tunasemanga uamuzi ni wako. Tutakusaidia ujue ukweli kama bibi yako ana cheat, lakini wewe ndio unaamua unamfukuza ama mnakaa na yeye. Hapo kwa uamuzi ikwangi yetu, kwa uamuzi ni wako wewe mwenye umeweza kujua ukweli. So mimi hata nikaribishe brother Milton kidogo tuongee naye, tuone side yake ya story itakuwa namna gani na tuone tunamsaidia aje kuweza kufikia. Brother Milton, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Mliambiwa mapenzi kilio, mkadhani ni mchezo. Mlidhani Mbosso ako jaba, si ndio? Akisema mapenzi kilio.
Nenda waulize wenzio.
Nenda waulize. Sasa wewe waulize, muulizeni huyu. Wanaimba oh, mapenzi kilio, nenda waulize wenzio. Ni mdudu wa sikio.
Kuna mafans wengine hawajui, wanasikia tu kilio mapenzi.
Ni mdudu wa sikio, kung'ata usikii. Sasa kujeni muulize huyu, yamemkuta.
Amenipata.
Uko aje lakini?
Niko salama. Though niko salama kiafya. Rohoni naungulika.
Kuna kidonda. Kidonda, kuna mkuki lidungwa huko.
Sana.
Direct unaweza muonesha hii yote ni sababu ya mapenzi. Unajua mapenzi na hii yote ni kwa sababu ya mapenzi.
Bana. Hasa nimeoshwa.
Wenye waliona hiyo video yenye tulianza nayo najua wanajua hii ni nini. Yeah. Msichana wake alikasirika akaweza kumwambia kidogo. Nataka alikuwa aligeuka kuwa painter. Msichana wake aligeuka kuwa, alikuwa anaitwa nani?
Sara.
Sara aligeuka kuwa painter akasema hii shati yako ingekuwa vizuri ikikuwa na red and white.
Nilisahau si Color Fest.
Akaamua kuifanya yeah. So tuko hapa, mimi nikuulize kidogo, tuanze kidogo, unajua pia sitaki kupoteza muda kwa sababu time imetoka. Na Kitoo kuna mali amekimbia kidogo, na unajua Kitoo kama yuko mimi niko, mambo itakuwa sawa. Akiwa mimi siko, mambo itakuwa sawa. Director wakiwa, mambo itakuwa sawa. So Kitoo amekimbia kidogo, lakini maybe anaweza kuja ingilia katikati, ni sawa. Na pia asipokuja ingilia, sisi tuko tunasema msafiri ni yule aliye bandarini, aongojangi mwenye ako kwa nyumba. Si ni kweli ndugu yangu? Ndugu yangu, sasa nataka utuambie mambo iko namna gani?
Sijui hata niseme nini.
After imetokea yote.
Mambo ni mengi. Wanasema kawaida Kenya wanasema mambo ni mengi, masaa ni machache.
Masaa ni machache, ni ukweli.
Lakini bora tu ya tatue yaliyoko.
Sasa unajua kuna tuliongea na wewe kidogo mkiwa na Sara after ile ingine imehappen, Sara akapotea kidogo, tukampata juu ya mti. Kuna mambo ili happen kidogo, lakini before that ulikuwa umesema umedate na Sara for how long?
Ilikuwa 3 months.
3 months.
So the love was still fresh.
Yeah, na 3 months unajua inakuanga time nzuri sana ya kujua mtu wako. Kwa hiyo time labda tabia yake ulikuwa umeiona namna gani?
Sasa mimi unajua kaa nao ujue tabia zao.
Sasa wewe ulikaa nao, sasa tabia zake ni gani?
Mimi hata sikuwa nimekaa naye, maanake alikuwa mtu wa kuja wikendi, Saturday mchana anaenda zake. Kifika jioni anaenda zake, weekendi weekendi tu. Maanake pia nilikuwa nampa muda because as she said she's a student and a student needs time to study, uangalie mambo yako, urudusu vitabu vyako, maana mtihani naye pia ikikuja hawatataka kujua ati wewe ulienda wapi ama ulienda wapi. We want the result. So I gave her time. Most of the time akikuja, unajua in a day you can't know somebody in a day just Anaweza ficha tabia zake.
That's true, that's true. Yeah, it requires a lot of time to know someone.
Ila Sasa hii weekend ambayo alikaa kutokea Friday mpaka hii Monday, hapo ndio sasa tabia imefichuka.
Na mkikuwa naye akuwa labda mtu wa masimu nyingi, unajua kuna biashara, unajua ukiwa na mtu wa biashara kama for example Kito. Kito watu wengi wana complain ashikangi simu. Kito ni mtu wa simu nyingi nyingi, mara hii utasikia anaongea biashara ya dawa, utasikia anaongea advertisement. Huyu Sara hakuwa labda unaona ni simu nyingi nyingi mpaka unakuwa ina suspense like what is she talking about?
Si mtu wa kupigapiga simu. Akija pale kejani mostly ni kuchat maybe and maybe aweke movie ya simu yake aweke kando, but as a young girl simu naye mkononi naye lazima ikue. So but mimi si mtu wa simu vile. Mimi ni mtu wa vitabu mostly. I deal with books. So hiyo kwangu kwake nilikuwa naona that's a normal thing for a young lady like her, more so a campus student.
Lakini okay, baadaye walikuja wakasema ko ni msichana wa high school, ah? A form 4 student. Lakini kwa ile period hata wewe ni unajua kuna wanasemanga mwiba wa kujidunga. Unajua kulijidunga mwiba tu mwenyewe ukitaka. Huyo msichana venye ulikuanga na unajua communication skills can tell who is this person. Hii communication itakwambia yenyewe huyu ni a graduate student, lakini huyu ni a dropout student, na huyu ni a form 4 student, na huyu ni a university student. Communication yake iko najaribu kuambia huyu hii akili yake haija qualify kufika university.
What I can say, literally studying somebody in that manner is very difficult because kuna watu wenye wako na IQ. IQ ingine noma sana. So kama hujaongelelea area fulani, labda akija tuongelelee movie na this and this, to skip story na shule, maana mtu akishauliza mtu wafanya nini maishani, wewe wafanya kazi ama wewe ni student or what, aseme yeye ni student. Niulize wewe ni high school ama campus? Aseme mi niko campus. Unasomea nini? Akuambie nasomea kitu fulani. Unajua sasa hautakuwa na mambo mingi tena ya kutaka kujua, kumwambia tu tia bidii, as a cause boyfriend is a substitute father. So you try kumwambia tia bidii, pia wewe ukuje ukafanya nini, ukafanikiwe maishani, because as a boyfriend and you don't want to have a housewife, because siku hizi maisha ni ngumu, you don't want to have a housewife in your house. Nyinyi nyote msaidiane, mlipe bills and so on and so forth.
And that's why wanasemanga Gen Z wanaogopanga tu, wanaogopanga Mungu, kuoa na ujimoto. Ni ukweli. Sasa ni hapo kwa kuoa ni ukweli, muongelelea hapo ni ukweli. Yeah, na sasa okay, wewe ulikuja ukanotice. By the way, unajua sisi tunasaidianga watu kujua ukweli. After umejua ukweli ukaona ni ukweli hapa damu yangu ilichukuliwa. What were you thinking about that moment? Because I know that was a moment whereby maybe you had some different things in your head, maybe thinking about different things.
opinions
So what were you thinking about maybe at that first maybe?
At first I thought ni wale wenye huwa wanafanya kazi kwa mapub. Unajua kuna wale wenye wanafanya kazi kwa pub, anakuwekea Mchele, unazima hivyo hivyo, then wanakurob.
kitu inaitwa mchele.
So funny enough, aliniwekea tuseme chenye aliniwekea kwa drink, mi nikalala hivyo. Something funny ni kwamba hakuhepa. So she's smart. Ameamua mimi nisihepe, nitakaa na wewe mpaka So the moment nilisikia story ya damu, I was like, ai, anafanya kazi kwa cult, anafanya kazi kwa hospitali, why DNA ama nini? So nimeshindwa kuelewa kama ameniwekea anything kwa mwili yangu, and what I'm planning after here, I'm planning to go and have a test, random test. Yeah, because see,
What about maybe she was trying to go and check your blood group? Maybe if you have a
blood group, you can just ask. Well, you are my girlfriend.
Maybe maybe it has been long. Maybe she has been asking you for several times. Maybe you go check, lakini wewe unakataa.
No, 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 no. Hakuna kitu kama hiyo imewahi happen because I think what can happen there is you have a serious conversation and say, let us go and test our blood so that we can see if you are having this and this and this, not to take.
And maybe your HIV status.
That it is always negative.
Always. How?
It is always negative. I do test randomly.
Maybe anaweza kuwa alikuwa anakushuku because maybe anaweza shuku huyu jamaa tumekuwa naye lakini amekuwa akikataa kuniambia. Maybe okay, mimi nauliza vitu maybe mimi ningekuwa nafikiria.
I cannot say so because in the beginning mtu anaweza fikiria hivyo. But towards the events as they were unfolding, ungepata usikia anasema ni ya panya. Now question, ilikuwa ya panya. Mbona ulikuwa umesema nimechukua damu yake? Unaona? Another thing, mbona ulikuwa umeificha?
Ni kweli.
Kama si ungesema literally I'm taking your blood because sikuamini. So for clarity, let me go and check this blood. But why do so? Why do you want to go and see results on your own? Peke yako tu, badala kuandamana na mimi mpaka kule ili tufanye nini? Tujue sisi sote. Tukitoka kule kila mtu anajua huyu ni msafi, huyu ni msafi. Unaona? Siwezi sema ni maana ni mambo ya kujua magonjwa au.
Okay, after that imehappen, kila kitu imehappen, umejua ukweli, alikuwa amechukua damu yako na alikuwa ndio ni anti yake ama ni dada ama mara alikuwa amemsave anti yake, but alivyokuja alisema ni kazini yake. Aya, wakakuja hapo mpaka wakataka kukupiga. So after that scenario yenye happen, kila kitu ili happen. What like unafikiria nini next? What the action that you are taking maybe next?
After
Ama what are you planning toward that scenario?
And I think this is now a legal thing yenye inafaa ichukuliwe hatua, maanake ilianza kama mambo ya mapenzi, lakini venye ilikuwa inaenda inaanza kuwa criminal. So in that case, I think the best thing I should do is to report to the nearest police station and also present my evidence kwamba huyo msichana aliniambia ako 21 na ako, by the way, si unajua hata pombe walipandisha mpaka 21 years.
Ya, walipandisha.
So huyo ni mtu mkubwa, akikwambia 21 unajua huyo anaweza ingia kwa club nini nini. So that is what I'm going to do.
Walisema pombe isikuwe below 21 years.
No, isikuwe below 21 years. Sahii si 18.
Oh, so mtu akiwa na 20 haifai akunywe pombe.
Hiyo ni illegal.
That's illegal. But sikuwa nimeelewa hiyo kitu, ndio umefanya nimeelewa.
It is very
So kitambo ilikuanga below 21, below 18.
Below 18.
Meaning ukiwa na 18 kurudi chini huwezi kunywa.
Huwezi.
But sasa wamepandisha mpaka 20, 21.
21.
So ukiwa na 21 kurudi chini usikunywe pombe.
Usikunywe pombe.
Tuonaneni in 10 years. Juu hata mimi sasa nikaa huko sitaingia. Ndio wamenifungia bwana.
Kwani wewe ni mnywi?
Mimi ni mnywi.
Wow. So I think the best thing to do is to take legal action, and I think even your audience, they will. I think most of them will want this thing to end at the police station.
But unajua reporting maybe okay, unajua umetoka hapa and they have already gone, na wanasemanga ule mwenye ameripoti wa kwanza huyo ndiye amekosewa. What about upate yeye ameshaenda kuripoti amesema umekuwa na mtoto wa shule? Because hata mi najua kesi nakwanga the moment tu mimi nimefika mbele yako alafu nitoke hivi na wewe uingie, mimi ndo nimekufunga wa kwanza.
Evidence is what sets somebody free. So anaweza kuwa ametangulia kule, lakini hana ushahidi wa kutosha wa kusema, "Ah, huyo alikuwa mwanafunzi wa shule, ndio yuaenda shule. Naam, mimi nimeleta yangu, nimesema wewe ulinidanganya hivi na hivi na hivi, text message, not call."
Unaona? So text message si kitu yenye naweza sema it is encrypted end to end. So siwezi sema ati nilienda kwa simu yake nika edit. Ah, ah, simu yake siwajua mimi sikuwa nashika. Sasa I have my text message yenye nita present to the police station, niwaambie this is how she treated me in a negative way, alini trick.
Na ungependa kupatana na mama yake?
Kabisa, mimi ningependa nimuone.
Because you are planning maybe
Ila walisema mamake sijui hana wazazi, kitu kama hiyo.
Walisema Sara sijui wazazi wake, but tumeongea na huyo kazini yake akasema mama yake yuko. Lakini shida iko mama yake alikuwa mgonjwa. Kuwa mgonjwa alikuwa labda na ile uwezo wa kusomesha Sara ikakuwa iko chini kidogo sababu ya ugonjwa, hangeweza kufanya kazi. Sasa wao wakafanya hivi, wakachukua nini? Wakachukua Sharo nani?
Sara.
Sara. Na vile walichukua Sara wakaamua kumsomesha kwanza. So mama yake ako. Hivyo ndio venye sister huyo cousin yake alisema.
They are contradicting things.
Yeah, hata tulimwambia she's trying to contradict these events.
No, because literally it was Nancy said that wazazi waliaga.
Yeah, at first.
Na sasa wanaishi na mama ya Nancy, which is the aunt. So wakija wakisema tena yule alikuwa mgonjwa hana uwezo ule. I think they are contradicting things and there's something that they are trying to hide. Unaona? And from the talk, mimi hata nikimwangalia vizuri nilikuwa naona ni kama there is a family business going on.
Yeah, there's a hidden agenda that is behind, whereby even us, we told that lady that there is a hidden agenda they is trying to do because she's contradicting these statements. At first alisema mama yake hayuko.
Hayuko.
But hapa mbeleni pia akakuja anti yake ule walisema ni anti yake.
Kazini yake sasa.
Kazini yake. Akakuja akatuambia tena mama yake si ati alikufa. Ni yako ni uwezo alikosa wakati alikuwa mgonjwa akaamua kusomesha huyo nani huyo Yeah, huyo Sara.
Huyo Sara.
So maswali labda ungetaka kujua ni nini? Ukweli ni wewe unataka kujua ni nini?
Mimi first of all, the first thing I want to know, because maybe they are cooking something. The first thing I want to know ni kwamba huyu Sara ana miaka ngapi na ako shule gani? Second, why did she lie so that she can be close to me? And why is it that aliamua kuchukua damu tokea kwangu apeleke kule ambayo wanataka kupeleka bila kunieleza? And kwa nini wanaficha hii story na mama hayuko, mara mama ametoka? Unajua, it's funny. It's funny to me. Kama anti yake ni mwanabiashara, siku zote mwanabiashara haezi acha simu yake chini, maana simu ndio biashara.
Ni ukweli.
Sasa hapo
Ni kama wanasema mwanajeshi silaha yake ni nini? Bunduki.
Bunduki.
Sasa Akiacha huyo si mwanajeshi.
Huwezi acha. Sasa huyo si mwanajeshi, huyo sasa ni raia. Sasa yeye kama ameacha simu yake na yeye ni mwanabiashara, basi kuna kitu ambayo hata pengine mamake huyo mamake Nancy alikuwa na akamtuma, wewe nayo enda cover up. I don't si believe si maybe police now can tell us.
The police.
The police can tell us.
Okay. Maybe unajua before hata ni you can talk to the fans. Yeah, maybe tell them the way forward, what are you planning to do the next. Yeah, unaweza ongea na wao kidogo, uwaambie mimi iko hivi na hivi napanga kufanya 1 2 1 2. Tuone itakuwa namna gani.
So ladies and gentlemen, fans wa Kito TVKE. First of all, I want to thank you for being here and I would like to have your support on this matter. Ningependa sana mnisaidie, hata yule ambaye anajua Sara anaweza toka na evidence, akuwe kama shahidi, nisiwe najikaanga na mafuta yangu. Unajua kawaida huwezi jua wanachopanga. Maybe mimi na plan hapa kwenda kwa polisi na labda pia kule walishatangulia kule na wakafanya nini, wakafanya mambo yao. So please fans, if anybody can support me with the little evidence and somebody who can come out for my rescue, because here niko kwa slaughterhouse. Tafadhali mafans, niko kwa slaughterhouse. So maybe you can come out with your evidence, tell me if you know Sarah and if you know she's a student, high school student, please help me here because mimi alinikaanga.
Akanidanganya yeye ni mwanafunzi wa chuo kikuu na anasomea shahada zake. Nawashukuru sana, najua mtatokea.
Okay, unajua, by the way, let me talk to our ladies out there. Ladies wako na hii tabia ya unapata msichana because unaona huyu mtu ako sawa na umempenda, unaanza kumdanganya. Sometimes just tell the truth. People out here wako kwa prison huku wako jela, wamefungwa juu ya uongo. Sasa huyu jamaa angefungwa, tungeanza kuleteanga uji kwa waya mesh. Si ni ukweli? Sasa madem, acheni kudanganya watu. Ambia tu mtu, mimi atakao umenipenda niko high school, atakao umenipenda niko hapa na hapa, niko hivi na hivi. Wacha kudanganya in the name of kupendwa. At the end of the day, unajua wanaume hatunanga, we have no favor in the community. Yeah, we have no ladies out there wako na favor. Watasema hata saa hii bro, nikipatikana na demu ya mtu na bibi ya mtu kwa nyumba, hawatasikia hata yeye alikuja, watasema no, wewe mbona uliitikia?
Ni wewe ndio wa
So sisi hatunanga favor. Sisi men tuna dealing in a hard way, hakunanga kubembeleza mwanaume. So ladies sometimes mko mnatuhurumia. Kama umejua uko shule, just say the truth, uko shule. Wacha kushinda hapo umedanganya ati nini nini nini. At the end of the day siri itajulikana.
Siri itajulikana.
Look at Sarah now, we know already hakuko university. Ako wapi? Ako high school, ako form 4. So ni mtu hata ajui hata mtihani itakuja, ni hata yani ni mtu hata badala akae chini asomee mtihani, ako kwa mambo yake huko. So ladies, mimi naongea tu ukweli, sio kubaya. I know sometimes unaweza kuwa umependa mtu lakini because unaogopa kuache, unaogopa kumwambia ukweli. No, just tell the truth.
The truth.
Truth shall set you free if I'm not wrong. So our brother Milton here, kitu anataka kusema, any advice enye uko nayo unaweza advice through that comment section. Peana advice yako. What do you think we can do the best? Kama unaona kuna kitu tunaweza fanya next step, tuende. Kama unataka aende police station, tuambie pale. Na kama unajua Sarah mmekuwa labda na yeye shule moja ama mko na yeye shule moja na you have that evidence, tusupport na evidence uko nayo, tuone mambo itakuwa namna gani, eh? Tuache tu kutesa, na pia after hapo pia tujue kama uko na any comment about damu yao ilichukuliwa, tujue tunasaidiana namna gani.
Manze.
Si ni kweli ndugu yangu?
Juu sahi
Ama direct na mambo namna gani?
Mambo iko sawa.
Nini iko sawa? Hiyo director anaongea tu vitu zake. So anything that you have you feel that can help us, kindly tuambie, namba iko pale chini 0714 15 15 2208. Comment section iko open kwa kila mtu. Drop comment yako pale, tuambie what are you thinking about, tufanye nini, tuende tuone mama yake, hata kama mambo iko namna gani, tuende tumuone, tujue damu inapelekwa wapi, because there is a lot of contradiction iko hapa. Wanatupeleka huku, wanatupeleka kushoto kulia, kushoto kulia, mpaka tuko katikati, tunashindwa mambo iko namna gani. So mi nasema kama uko na kitu yoyote yenye unataka kucomment, just comment out there na Mungu atawabariki sana. Kuna kitu kingine unataka kusema?
Ah, sina cha kusema.
Wewe uko sawa?
Eh, lakini wanaume tujichunge, maana hakuna mwenye atakam for our rescue unless you have concrete evidence.
Yeah, that's true by the way. That's true. No one, no one. Mwanaume ni mtu anakufanga na shida yake whereby alafu nakujanga ukikufa na shida yako anakuja kusema ungeongea.
Ungeongea.
Na that time ungeongea wangesema we ni mwanaume pambana na.
Na hata ukiongea they will use that one against you.
Yeah. Unaona sasa unapata hiyo ndio the weapon formed against you tena.
Tena ndio hiyo sasa.
Yeah. So let's talk my dear ladies, let's talk. Mambo zingine it's not good kunyamazia kitu because you're fearing maybe that person will leave you. No. Yeah, wacha kuacha lakini ukuwa umemwambia ukweli. Na wacha kupende kwa sababu umemwambia ukweli. Hata mimi huku nje nilikuwa nishikwe, nilikuwa niekelewe. Nilikuwa niekelewe huku.
Eh, tutakuja hapo.
Tutakuja. Hata mimi nilikuwa niekelewe huku lakini but then mimi nimeenda police station. Yeah, nimeenda police station because of a lady. Yeah, alikuwa na ID but she lied. Hana ID.
Aya, aya.
Yeah. But the good thing is kuna time alikuwa ameniambia nini yake, simu yake ilikuwa na kamera mzuri but she needed that ID. But alikuwa ameambiwa afanyaje, tuma ID yako. Wanatumanga both side.
Both side.
So the good thing I had that copy kwa simu yangu, sikuwa nimefuta. So I showed up nikawasema hii ndio ID ya huyu msichana, aache kuniekelea. But then alikuwa ameniekelea. Ingekuwa saa hii nini kwa that ingekuwa Ingekuwa sasa nimebakisha miaka kama ngapi?
Ungekuwa 35.
Juu imekuwa 2 years ago. Ingekuwa sasa wanakuanga 35 years.
35 years.
Ingekuwa nimebakisha 33 years.
Na hiyo 33 years with an exception of addition. So ukirudi you are
Yeah. So the good thing nilikuwa na copy ya hiyo ID kwa simu yangu. Nikaonyesha nikamwambia hapana. Huyu amewambia anaitwa nani?
Bla bla bla. Aya, hii ID inasoma nani? Bla bla bla. Amesema anatoka wapi? Huko na huko na huko. Hii ID nayo inasoma wapi? Huko na huko. So nikamwambia bana, huyu ni kuniekelea, nataka tu kuniekelea. Wacha nini na mimi? Mimi am innocent of this. Huyu ni mtu mzima, ako na akili zake, anajua kitu anafanya. So bro, hii mambo inakutanga watu wengi, but wacha tutaona vile mambo itakuwa. Kama the next step ni kutafuta mama yake, pia tutafuta mama yake. Tuongee naye tuone the other side of the story, tujue hapa mambo iko namna gani. Si ni kweli?
I think mama yake naye hata mi nataka nikuwe naye conversation one on one, pia yeye aniambie hapa na pale kuna kuaje na kuaje. Yeah, because
Lakini kuna kitu iliniuma. Unajua Delamere yogurt ni expensive, alafu nyinyi mnacheza nayo. Delamere yogurt ni expensive. Hii inakwanga sijui 150 ama 180. Hii yenye mlikuwa nayo.
165.
165 hapo.
Wanasema hasira hasara, lakini
Sasa hata heri mngeniambia tu ni kunywe kwanza yenyewe kupiga na director, mambo iko namna gani? So guys, mimi nasema thank you so much for your time na Mungu awabariki sana. For those who have been asked through different missions, tulimalizana na Sheila. Sawa director, nakusikia, nakusikia, nakusikia. Tulimalizana na Sheila na tukaingia kwa Shiro na Mungu ni mzuri, tuliunganisha Shiro na familia yake. But pia mambo itakuwa mzuri, but kuna mahali kidogo tutaongea kidogo tuone kama tutaendelea. We have a lot na tulisema anything that tutakuwa tunafanya, we will updating you live on camera. So tuko na huyu na ameweza kusema msemo wake pia angepata kupatana na mzazi wake Sara, tuone mambo itakuwa namna gani. Mimi naitwa Namu TV and this is Kito Smart KE TV. Kama huja subscribe kwa channel yangu ya Namu TV, tupatane kule usubscribe. Mimi hata sitaki 50,000, tufike tu 5K. Tufike 5K. Na Mungu atuwabariki sana. Thank you so much for your time. Tupatane next time.